Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa rehema zake nyingi juu ya maisha yetu. Siku zinavyozidi kwenda, basi tunajikuta rehema za Mungu zinakuwa nyingi sana kwenye maisha yetu. Nashindwa nimshukuru Mungu kwa namna gani kulingana na vile alivyonisaidia. Na natamani sana kiwango kile ambacho Mungu kanisaidia nikizungumze ipasavyo. Kiwango ambacho Mungu amenitendea nikizungumze ipasavyo. Si kwamba hata wewe hujatendewa, hata wewe umetendewa, ila namna gani utaweza kuzungumza, hiyo ndio imekuwa changamoto. Unakuta mtu kitaka kutoa ushuhuda wako ama kusema chochote, basi anakuja mtu anakwambia, unajifanya, unajiona, sio lazima useme, sio lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Anajiona mtakatifu, kumbe ni wewe unasema yale uliyotendewa na Mungu. Kama tu unaweza ukaeneza habari za mtu aliyekusaidia akakupa fedha, kama unaweza ukaeneza habari za mpenzi wako tena aliyeathirika, ingawa hujui tena ameathirika, tena ni mkorofi, tena ni mgomvi, lakini una uwezo wa kumtangaza kwa sababu ni mpenzi wako tu. Itakuwaje kutangaza kwa habari ya Mungu? Unakuta mtu kitangaza habari ya mpenzi, mtu haoni shida, anaona sawa tu, yani we sawa tu. Hebu nihadisie, unasemaje? Akasema. Ndio maana ukitoa hizi habari za ukitaka mpenzi mzuri angalia clip hii, ukitaka hivi, unakuta kabisa watu ni wengi hapo. Lakini nataka nigeuze kwamba hapana, nataka kusimulia habari ya Mungu aliyenisaidia. Natamani kila wakati niwe naziongelea kama alivyonisaidia, hata kama mwingine utasema unalinga, unajifanya. Mimi nasema, sisemi habari za mpenzi tena ambaye anaweza kaniacha muda wote. Nazungumza habari za Mungu aliye hai, aliyeokoa maisha yangu, aliyenirehemu mimi niliyekuwa na kifafa akanisaidia nikapona, aliyenirehemu mimi niliyekuwa na madonda ya tumbo leo ikanisamee mpaka ameweza kuniponya. Basi naongelea habari zake huyo. Kwa nini naangalia, kwa nini wahubiri wengi unakuta hawataki kuongea ile ukweli mpaka waongee kimafumbo mafumbo, wapite upande huu. Mimi nilikuwa namsoma mmoja aitwaye Balaam na Balaki. Balaki alimuita Balaam ili amlanie Israeli. Sasa Balaam alijua ni nani ambaye anamuongoza kwenye maisha yake. Alijua ni nani anayemsaidiaga kwenye maisha yake. Na ndio maana Balaki alipomuita ili amlanie Israeli, amlanie watu wa Mungu. Basi alivyoenda pale, kwa sababu anaijua sauti ya Mungu, aligoma. Sasa natamani wapatikane watu watakao kuwa na msimamo kwa yale waliosaidika. Nataka wapatikane watu, kama kuna ushuhuda ambao Mungu amekutendea, hebu usimamie huo. Usimamie huo, usiuache huo ushuhuda. Kulingana na Balaam anasema kwamba kwa sababu Israeli, Balaki alimuita ili amlanie Israeli, lakini Balaam kwa sababu alijua ni kitu gani kilichomsaidia. Ukisoma Hesabu 10, Hesabu 24 mstari wa 13, ni usome hapa. Unasema, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalo linena ndilo nitakalo linena mimi. Siwezi kupita mpaka, hakuna fedha, hata angenipa fedha iliyojaa. Saa hizi wahubiri ukishawahonga tu kidogo, umempa tu milioni 1 na kuona wewe yani safi sana, yani hata ukisema yule mbaya sana, unakuta anakuita, anamuita labda ni tajiri, anamwambia ni yule mchungaji, nimeota ndoto yuko vibaya sana. Kwa unakuta mtu wa Mungu ni maskini, hana chochote, kwa sababu ni mtu wa fedha, ameenda kuongea na mchungaji. Kwa unakuta anamuita yule, wewe ni mchawi, si ndio? Wewe ni mchawi. Kwa unakuta anaanza kumuongelea yule kwa sababu ya msukumo wa fedha. Lakini nampenda sana Balaam, anasema kwamba Baraki, hata ungenipa, sikukwambia, hata ungenipa fedha imejaa nyumba, fedha zimejaa nyumba, siwezi kupita mpaka wa neno la Mungu. Nitasimama na neno la Mungu. Vile Mungu amesema ndivyo nitakavyosema. Sitaweza kuvuka ili niongee shauku zangu mwenyewe. Sasa nachochea nini hapa? Nachochea Watu wa Mungu wajitokeze kusema uwezo wa Mungu vile alivyosaidika. Alikuwa anatushinda hata Magufuli, tulikuwa tunamuita ni Mroma, lakini aliweza kusimama Magufuli mpaka kafa. Magufuli kasimama mpaka amekufa, kasimama ile kutaka kutokeza tu kusimamisha jina la Kristo duniani. Aweze kulisimamisha tu jina la Kristo na usawa katika jamii. Sasa aliweza kusimama vile mpaka akawa anatamka na vifungu, ingawa alikuwa sio mzoefu sana, anatamka kwamba nataka watokeze akina Meshaki, akina Abednego, wale ambao waliweza kutupa kwenye tundu la simba. Kwa unakuta ni huyu huyu, lakini anasema nataka watokeze watu wabishi watakaoweza kusimamia jina la Kristo. Watu wa Mungu mko wapi? Watu wa Mungu mko wapi? Je, kusimamia ushuhuda ambao Mungu amekuokoa ni kukashfu mtu mwingine? Kusimamia vile Mungu amekusaidia ni kukashfu dini nyingine? Kusimamia Mungu alivyokusaidia ni kukashfu serikali? Haupingani na serikali, tunapingana na serikali ambayo inaongea kinyume na Mungu. Serikali inayoficha uovu, uovu kila wakati na bumba bumba uovu, ina bumba bumba uovu. Haitaki useme ukweli wa vile Mungu anataka uishi. Na ndio maana kuna wimbo mmoja nimeimba kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hata kama ana cheo kikubwa, haijalishi ni rais, haijalishi ni waziri, hata kama sijui ni nani, sijui nani, yani wote unaowajua. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, na maana ni kopo. Kwa kama tunaongozwa na kopo, kama kuna watu wako madarakani ni wazinzi, tunajua kabisa sisi tunaongozwa na makopo. Kama hutaki kuwa kopo, basi achana na huo uzinzi. Lakini narudi tena hapa, naongea nini? Natamani watokeze watu ambao wameweza kusaidiwa na Mungu. Hao watu wasimame waseme vile Mungu amewasaidia. Wako wapi watu wa Mungu? Nasema alitushinda Magufuli. Magufuli kila wakati, jamani, mpigie Mungu kigelegele, mpigie nini kigelegele. Hata kama watu watataka tuuzime ushuhuda wa Magufuli, tupoze poze ushuhuda wa Magufuli, alikuwa dikteta, alikuwa nani? Hata wewe ni dikteta. Kwa nini unashindwa hata kumsaidia jirani yako? Kwa hiyo afadhali hata huyu ambaye aliweza kusaidia hata wananchi wa hali za chini, aliwagawia hata watu vilema, afadhali mara 200 kuliko wewe ambaye unakazana tu, dikteta, unajua kuongea tu, unajua kuongea siasa. Sasa nazungumza nini hapa? Nazungumza kwamba wako wapi watu wa Mungu watakaoweza kusimama kusema yale Mungu amesaidia. Huku tunakoelekea huku, nyie mnaojiita Wakristo, alimadamu mtakaa kimya, msiseme ukuu wa Mungu aliyowatendea, mnasema ni kujifanya ama ni kujionyesha. Mujue hili jina la Kristo litazimwa wakati wowote ule, kitasimamishwa kitu kingine. Kitasimamishwa kitu kingine, kwa sababu itaonyesha huyu Mungu ambaye mnamtajaga toka enzi zile hajawasaidia chochote. Mimi Mungu kanisaidia toka nimezaliwa, kanisaidia mpaka leo hii kanisaidia. Sasa kama amenisaidia, natamanigi niweke kwenye nyimbo, niseme vile Mungu amenisaidia, niweke huku niseme, niweke kwenye kaigizo niseme, niweke kwenye upande huu niseme. Yaani niseme tu vile Mungu amenisaidia. Sasa naalika hata watu wengine tuzungumuze, tunataka ile Mungu anayotaka ile, yani kutenda wema, kuongea yale Mungu amekutendea, wema aliyokutendea Mungu huo, na wewe mwambie mwingine, tuambukizane, kila mtu awe na roho ya wema, wema, wema. Zungumza, usione haya kuzungumza shuhuda ambazo Mungu amekutendea. Ukisema hichi, baada nakuta mtu anaanza kurudi kichwani, Mungu yupo, anayesaidiaga hivi yupo, kumbe Mungu yupo, Mungu yupo, Yesu yupo, mfalme yupo, kumbe hivi yupo. Lakini leo hii tukisema tu fedha, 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 oh, misaada, mikopo, nini, nini. Tunakoenda huku tunaandaa kizazi kikatili, kisicho na majuto, kinachowaza rushwa, kinachowaza uzinzi, kinachowaza kuua, na vita ya wenyewe kwa wenyewe itatokea ni kwa sababu ya vile tu watu wameshindwa kusikia fadhili za Mungu nyingi sana. Sasa na watu wa Mungu ndio mtakuwa mmechangia sana kufanya dunia hii isimtambue Mungu. Ingawaje unajiita ni mtu wa Mungu, lakini unashindwa kuongea fadhili za Mungu vile amekusaidia, na unaruhusu ulimwengu huu ukamatwe na vitu vinavyoitwa ngono, rushwa. Kila wakati kwenye mitandao kujae rushwa, kujae ngono, kujae mpenzi, kujae sijui nini. Hakuna kuongelea usawa, hakuna kuongelea haki, hakuna kuongelea hichi. Nataka tuongee madili, madili, sijui anaupiga mwingi, sijui nini na nini. Yaani hayo tu ndo tuyasikie, hayo tu. Mengi tu ndo tuyasikie hayo. Hii dunia mtashuhudia makuu. Wewe jifanye wewe ndo Concord, unakula rushwa.
Wala huna mashaka, unajenga huna mashaka. Hizo nyumba zitaporomoka ndani ya siku moja, hazitakuwepo. Tenda wema, wema utakufadhili sana. Vile Mungu amenitendea wema mimi, hata wewe natamani vile vile ufanye Mungu anavyotaka ili akutendee wema. Mimi kunirehemu magonjwa 12 yote, magonjwa 12 nayo ni machache. Kwa vile nilivyokuwa naumwa mara hichi, mara hichi hapa nina mapengo mdomoni hiki. Yaani ukuta nimesamehewa na Mungu sana. Sasa kama nimesamehewa na Mungu, nataka na wewe mtu wa Mungu usimame upige kelele vile Mungu ameweza kukusaidia. Nampenda sana Balaam. Alisema Balaki, hata ungenipa fedha zimejaa nyumba, nisingeweza kupita mpaka wa neno la Mungu. Nitasimama na neno la Mungu. Amen.